Yes, karibu tena mtazamaji wa Mchezo HD. Tunasema mchezo unaochezwe. Sasa tunajua moja kwa moja dirisha la usajili limefunguliwa na vilabu mbalimbali vimekuwa vikiwania saini za wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine inahitaji huduma yao kwenda kutumikia vikosi vyao. Sasa kupitia ukurasa wa msemaji wa Yanga Ally Kamwe, kwa namna moja au nyingine akitamba sana, pia vile vile kupitia chombo kimoja cha habari ambacho alifanya mahojiano, Ahmed Ally amekuwa akimnadi pamoja na wachambuzi wengi sana wa mchezo Tanzania wakiwa wakimzungumzia mchezaji huyo kwamba alitoka Simba Sport Club akarudi kwao nchini Ghana na hivi sasa anarudi pale Jangwani Yanga Sport Club. Sasa naweza kwa namna moja au nyingine naweza kuwa nafahamu, lakini ngoja nikutajia moja kwa moja jina lake. Inasemekana kikosi cha Yanga Sport Club kimefanikiwa kupata saini ya mchezaji ambaye alikuwa akitumikia kikosi cha Simba Sport Club ambaye ana uwezo wa kucheza midfield pamoja na winga pembeni, Augustine Okrah. Okrah mpaka hivi sasa ni kijani na njano, amejiunga na kikosi cha wananchi katika dirisha hili la usajili dogo ambalo limefunguliwa hivi karibuni. Okrah amesajiliwa kwa dola za Kimarekani zipatazo 150,000. Sasa hiko ndio kiasi cha Okrah Martin ambacho amesajiliwa kutoka kwa Ghana mpaka kurudi tena Tanzania. Sasa ngoja nikusomee CV au taarifa ambazo Augustine Okrah alianza wapi mpira, akapita wapi, akafikia wapi mpaka kufika Simba, mpaka hivi sasa kurudi tena Yanga Sport Club. Nitakusomea takwimu hizo au taarifa hizo ambazo zinamhusu Okrah Martin. Amezaliwa wapi, amekulia wapi, mpira wake alianza wapi kucheza, vilabu gani ambavyo alivitumikia kabla ya kufika Simba Sport Club, ambapo na sisi tukamtambua kupitia Simba Sport Club. Na taarifa zake ni kama ifuatavyo. Jina lake kamili anaitwa Augustine Okrah, akiwa amezaliwa tarehe 14 Septemba mwaka 1993. Sehemu aliyozaliwa ni nchini Ghana, akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 8, akiwa na uwezo wa kucheza position attack midfield pamoja na winga. Current timu yake ambayo alitokea Bechem United. Youth team ambazo alipitia kabla ya kufika katika kucheza ligi kuu daraja kuu, Youth Career ambao amecheza timu inayojulikana kwa jina la Bechem United pamoja na Red Bull Ghana. Sasa Augustine Okrah baada ya kupitia katika academy ya Bechem United na Red Bull Ghana, sasa alianza career yake ya mpira rasmi kuanza kufanya mchezo wa mpira au kutumikia vilabu vikubwa ni mwaka 2012 mpaka 2013 alicheza Asante Kotoko, na 2013 alitoka Asante Kotoko akaenda Liberty Professional kwa mkopo. Pia 2013 mpaka 2014 alirudi tena Bechem United, na 2014 tena alirudi BK Haka kwa mkopo. 2015 mpaka 2016 alienda Al Merrikh, na 2016 mpaka 2017 alienda Al Hilal Club, na 2018 alicheza Northern East United. 2019 mpaka 2021 alirudi tena Asante Kotoko. 2021 mpaka 2022 alirudi tena Bechem United, na 2022 alikuwa Simba Sport Club, lakini 2022 hiyo hiyo alirudi tena Bechem United. Sasa kwa namna moja nyingine umeona kwamba Okrah Bechem United ndio alipokulia kikosi chake, ndipo alipokuzia kipaji chake cha mpira, na timu ambayo kwa namna moja nyingine amekuwa akitoka akirudi basi huwa anarudi kwao. Bechem United ni timu ambayo ametumikia karibuni mara 5 kwenye karia yake ya mpira. Pia Asante Kotoko alicheza mara 2, aliondoka akarudi na akaondoka tena, na Tanzania alikuja kwa mara moja akichezea Simba Sport Club, lakini hakukaa sana ndani ya msimu mmoja, na msimu uliisha katikati aliondoka na kurudi tena Bechem United, lakini kwa hivi sasa kwenye dirisha dogo hili anarudi Yanga Sport Club. Inasemekana kwamba Augustine Okrah pale Simba alikuwa ana tofauti na kocha ambaye alikuwa akiona kikosi hicho Robertinho Oliveira ambaye aliondoka msimu huu, ndio kocha ambaye alikuwa na tofauti naye. Kwa Augustine Okrah alishindwa kufanya kazi ndani ya klabu ya Simba na kuomba kuondoka, na Simba kuwa na riadha basi wakaterminate mkataba naye na kurudi kwao Bechem United. Sasa Augustine Okrah hivi sasa rasmi ametangazwa kuwa mchezaji wa Yanga Sport Club. Bado halijawekwa wazi, lakini kwa namna moja au nyingine imekuwa ikithibitishwa na msemaji Ally Kamwe pamoja na wachambuzi wakubwa sana Tanzania wamekuwa wakimzungumzia Augustine Okrah kuhusiana na kurudi Tanzania na kurudi kutumikia kikosi Cha watoto wa Jangwani, Yanga Sport Club. Sasa tuachie komenti yako hapo chini, unaonaje usajili huu wa Yanga Sport Club wa kumrudisha Augustine OKRAH Tanzania? Unadhani Yanga watafanikiwa kupata huduma ambao walikuwa wakifikiria kutoka kwa Augustine OKRAH? Sasa utakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale endapo utasubscribe pamoja na kulike. Pia usisahau kutana na alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezwe. Welcome tena Tanzania, Augustine OKRAH, welcome Jangwani, Yanga Sport Club.